Sasa natoa amri kama mwenyekiti wa halmashauri wilaya, ili tuache kulumbana. Wakati uongozi huu umesimamishwa, naombeni hivi, andaeni ripoti ya matumizi mliotumia nyinyi. Na alafu usiogope kuandaa bajeti yako. Ulitumia 50,000, ulitumia 100,000. Nasema hivi, mtu atakao kuhoji kwenye matumizi wakati matumizi ya halali, mimi ndo nitadili naye, sio wewe. Sawa bana, hiyo nawapa uhuru kabisa. Ila nileteeni mapato na matumizi tarehe 27 kabla hatujaanza kufanya uchaguzi, niyaone hapa mezani kwamba tumeyapitia, kwamba mlitumia moja, mlitumia mbili, na mna akiba ya shilingi 50,000. Au nakosea? Baada ya uchaguzi atakayoshinda, atakayefeli tutamkabidhi ile akiba. Masuala ya kituoni hayo hayupo. Kama ikiwa kituoni leo tuna usalama hapa. Huyu ni leo tumesema tukamatani hapa kabisa. Sawa jamani? Lakini hatupo huko. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo niwaombe kitu kimoja, naomba kamati ya msikiti na katibu wenu mtaniandalia ripoti haraka iwezekanavyo. Lakini jambo la mwisho katika mambo matatu, ili ni la pili, jambo la mwisho, Waislamu mna neema moja. Na basi nzuri, msimlaumu sana imamu anapoongea swala la unafiki. Hii lazima tuliache. Kutazaliwa kikao kingine. Shehe wa mtaa na wahusia mesoma dini. Wallahi hatakaanzisha kikao nyuma, huyo si ndo tutadili naye. Tumetoa maazimio hapa. Kana kuna watu kama kauli mnaosema kwamba iwezekana mwenyekiti kakosea, mtaanzisha agenda zenu, ama katibu kakosea, tunaenda ngazi ya mkoa. Ngazi ya mkoa kama watakuja hapa sasa ndo tutajua kwamba hivi kuna ngazi ya wilaya, na leo ngazi ya wilaya ametoa maamuzi ya ngazi ya wilaya mkoa waheshimu. Tunacholenga hivi sisi hatujengi makundi ya Arumeru, tunacholenga ni amani. Na ndio maana nimwambia katibu wa mkoa najifikiria kwenda Mlangaringa kwa sababu umeshaenda mara 100.